Je, ni Mungu aliye ndani yangu aliyenipa hili wazo au mimi mwenyewe? Na wakati mwingine kuna vitu ambavyo wewe unavifahamu, kuna mipango ambayo wewe unapanga. Nimekuja kukwambia haupangi wewe, anapanga Mungu yuko ndani yako. Sababu wengi wanapoomba wanafikiri Mungu yuko nje mwilini. Unapoomba na unapaza sauti usikike nje, manake haujui kwamba Mungu ni roho na Mungu anaishi ndani yako na Mungu anaketi ndani ya moyo wako. Anatamani uweze kujua kwamba na wewe unaweza kuyafanya mambo kupitia yeye. Kwa hiyo kila jambo utakaloliomba, baada ya kujua kwamba maombi yana pande mbili, ni lazima ujue unapoanza kuomba, aliyekupa nguvu ya kuomba ni Mungu aliye ndani yako. Kwa hiyo kama amekwambia omba, ni Mungu na ukaamini, hawezi kushindwa kujibu ombi ambalo amekwambia uombe.